Mtazamaji wa Kivu Live TV, kwa majina naitwa Simba Lambere, mimi ni mtangazaji wako kutoka Uvira. Leo tarehe 21 masaa ya saa 5, Mheshimiwa Bitakwira Justin Bionahai aliingia hapa Uvira na kuja kuonesha uzalendo wake wa ukweli. Tulienda kumpokea katika boda ya Burundi hapo mpakani Kavimvira.
Honorable. Karibu karibu.
Walionyesha furaha kubwa ya kumpokea Mheshimiwa Bitakwira, na vile vile mzalendo wa ukweli alikuwa akishindikizwa na wazalendo, majenerali wa wazalendo, vile vile alikuwa anashindikizwa na maaskari wa kijeshi FARDC.
Sababu mafuta ya kupika ya makuta, huyo utapata 20 litre, utapata 5 litre, utapata 10 litre, tena utapata, utauliza na utaweza kupeleka.
Hapa tupo kama gisi mnavyotuona, tuko na msafara mrefu sana na tunamuona mheshimiwa kiongozi wa wazalendo mprovinsi ya Sud-Kivu anapokelewa na meya wa mji wa Uvira. Wanapeana hapo furaha kubwa na shangwe ambazo tunazoziona Kavimvira, na hivyo hivyo tunajielekeza Kasenga na kwenda kufanya meeting yake pale Mlongwe kwa Orange. Njoo hapo tunaenda katika msafara, unavyoona gisi unavyokuja ni watu wengi wamempokea. Tunaingia Kasenga kama gisi unavyoona, vile vile unaona gisi watu wanajaa Kasenga kwa kumpokea. Tunaenda mpaka Mlongwe, sehemu ambapo atafanyia hutuba yake hapo. Sisi usikae mbali na TV yetu. Hii ni Kivu Live TV Online, iko zidi kabisa kukupatia matukio ya Kivu au watoto wa Kivu, madiaspora ambao wapo nje ya nchi, muendelee kuona matokeo ambayo yanaendelea hapa Kivu. Wazalendo wanafurahi kumuona mzalendo wao wa ukweli, mzalendo mwaminifu akiongozwa kabisa na akishindikizwa na kiongozi Amini Kabaka, naye vile vile ni mbunge wa taifa.
Tunasema karibu, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Muongeze wazalendo, muongeze. Mnamwona hai. Wazalendo tupige mikono, wazalendo tupige mikono, wazalendo tupige mikono. Mushangilie wazalendo. Kwa kumpokea JUSTIN BITAKWIRA Bihona Hai. Meya wa mji Kifara Kapenda Kiki, tunakushukuru mzee, hakutuachilia. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Karibu na kuendelea kusikia hotuba yake hapa Mulongwe ambapo tupo. Ataongea mengi kuhusiana na wazalendo, ataongea nini hasa ameletea wazalendo.
Bishe JUSTIN BITAKWIRA Bihona Hai, mzalendo mkubwa. Asante kabisa, tunawashukuru. Meya wa mji naye tayari iko kwa kumpokea, amekuwa hapa. Kifara Kapenda Kiki naye pia tumpigie mikono, tumpigie mikono wazalendo oye.
Wa baba, wa mama, vijana, wazee, tunasema karibu kwenu nyinyi wote. Na mbele ya kuanza seremoni yetu ya siku ya leo, tunapenda tuanze kwanza na wimbo wa taifa.
Wapi ngunjo wa wapi? Njoo huyu. Position mnaniona amo muielewe. Mkubwa alinituma tangu tarehe 13 ya mwezi wa pili. Donc depuis le 13 bile vyote vilipitikana hapa, tunaitana na maire de la ville. Mais mnayua gisi banasema kila mamba na kivuko yake. Kivuko yetu ni territoire ya Uvira. Sie wote tungefika tunabakia fasi moja. Donc bile vyote bilipitikana hapa, mkubwa alinambia we tangulia. Na njoo hivyo mnatuona tuko sie wote. Bemingi bangetutamani kutuona makravata, lakini hapana, hali haiwezi ruhusu hivi hivi na njoo hivi hivi. Uvira oye! Tuangaliane kwa hiyo wakati wote utabakia hapa, kila mtu achunge sécurité ya mwenzake. Juu wale wenye wanatuma tunakutanana hapa leo, bale wenye wanatuma tunakutanana hapa, isipokuwa kawaida yetu ya kila siku, bako na batu yabo hapa hapa. Kweli bongo? Kweli bongo? Sasa kila mtu achunge geste ya mwenzake pembeni yake. Anajikuna mara tatu, unauliza wewe unajikuna nini mara tatu? Uvira oye! Uvira oye! Uvira leo kila mtu mwaiko Kinshasa anajitapa kukuwa mtoto wa Uvira wala mtoto wa Fizi. Uvira oye! Baswahili ni wa mingi Kinshasa, lakini Baswahili biko na makategori. Kuko Mswahili wa Uvira na Fizi na kuko Mswahili wa Bukavu. Sawa? Eske hamuoni hivyo? Si ni wazalendo wa Uvira, si ni wazalendo wa Fizi, si ni wazalendo wa Mwenga. Uvira oye! Sawa, tunashukuru, tumsikilize kwa makini Umugingi. Uvira oye! Ali ngulwe hatakulwa. Huyu ni mugingi wetu. Na mwenye utasikia kesho Nasimama naye kisha nasema haiko mugingi. Ukimpiga ngumi ndakuuzia sikre. Uvira oye! Ye mugaba muwatiri kuguma mnayuvwa tukabitakwira. Abo amudeta buligo. Mushurike ngumi namba magale kaba kanyena shurike ngumi ushu wa mtu kabitakwira. Ngakugulire sikire kama yuvwa. Ali ngulwa atakulwa. Niko député national. Naye iko député national. Lakini si mnasikia kama na mimi nasema mugingi. Si mnaona ananipatia mikro yeye peke mikono yake? Ni kutafuta kusema tunapaswa kuishi kwa adabu. Sawa?
Karibu. Asante honorable, mpigie mikono. Kama kawaida nitasema katika lugha la Kifaransa kisha watanitafsiri. Kwa nini? Kusudi maneno yote nitasema haya hapa, dunia yote na Kongo yote itusikie. Ni sawa? Asante sana. Population d'Uvira,
Raia wa Uvira,
papa, mama, jeune,
chers parents, enfants et jeunes, samahani, wa baba, wa mama na wa vijana,
ni nini tena hizi? Na wazee pia,
même le vieux,
je vous salue.
ninawasalimu.
Mais avant toute chose,
Lakini mbele ya mambo yote
je vais demander une minute de silence pour tous les Wazalendo et tous les Congolais qui sont morts.
nitaomba dakika moja ya kimya kwa sababu ya heshima ya wazalendo na wakongomani ambao tayari wamepoteza maisha katika hivi vita vya uvamizi.
Merci.
Tunashukuru.
Je sais combien j'étais attendu ici à Uvira.
Ninajua mara ngapi nilikuwa nimefuatiliwa hapa Uvira,
Voilà, le jour est arrivé.
na sasa leo siku imefika.
Premièrement, je veux vous présenter les salutations du président de la République, Félix Antoine Tshisekedi.
Kwa mara ya kwanza nitaweza kuwapatia salamu zimetoka kwa Mheshimiwa Rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Je vais aussi dire merci au président burundais pour l'appui qu'il apporte au peuple congolais.
Ninaweza pia kusema asante kwa Rais Mheshimiwa Ndayishimiye wa Burundi kwa jinsi anaweza kuleta msaada kwa raia wa Kongo.
Je parle du président Évariste Ndayishimiye.
Ninasema Rais Evariste Ndayishimiye.
J'ai passé une semaine là-bas.
Nimepata kufanya muda wa wiki moja tayari hapa Burundi.
J'ai eu des contacts diplomatiques et politiques très utiles.
Nimefanya mahusiano kidiplomasia na kisiasa ya lazima sana.
Ma présence ici n'est pas la première.
Kuwa kwangu hapa sio mara ya kwanza.
D'abord, au mois de juillet 2024,
Tangu kwanza mwezi wa 7 mwaka ambao umepita wa 2024,
j'ai réuni tous les leaders Wazalendo à Baraka.
nimekusanya malida wote wa wazalendo katika mji mkuu Baraka.
Et depuis, je sais que certains ne sont plus rentrés en brousse.
Tangu hiyo wakati ninajua na ninaamini kwamba baadhi yao wengi hawakurudi katika pori.
Et c'est pour eux que je suis encore ici présent.
Na kwa sababu ya wazalendo njo kwa maana tena juu yao niko hapa.
Je vais dire merci aux forces armées,
Ninaweza kusema asante kwa kikosi cha jeshi la taifa.
dire merci à la police, même si elle avait fui au Burundi.
Ninaweza kushukuru polisi pia hata kama wamekimbilia Burundi.
Et tous les fuyards seront punis.
Na wote waliokimbia wataadhibiwa.
Civils Civil comme militaire.
Raia kama jeshi,
Je répète,
ninarudilia,
tous les fuyards seront punis.
wote waliokimbia wataadhibiwa.
Civil comme militaire.
Raia kama vile jeshi, wote wataadhibiwa.
Ici, nous ne sommes pas à Bukavu où on fuit n'importe comment.
Hapa hatuko Bukavu ambao wanakimbia namna yoyote
Mais je dois inviter les Wazalendo.
hapa, lakini nitaambia wazalendo
Parce que j'aurai réunion avec tous les leaders à ma résidence après ici.
kwa sababu nitakuwa na mazungumzo na leader wote wa wazalendo nyumbani kwangu ninakoishi hapa baada ya mazungumzo hapa.
Les Wazalendo d'Uvira, de Fizi, Mwenga, Shabunda.
Wazalendo ambao wa Uvira waliotoka Fizi, Mwenga na Shabunda, wote nitakuwa nao mazungumzo.
Le monde vous dit merci.
Dunia nzima inawashukuru wazalendo.
Les yeux du monde entier sont braqués à Uvira.
Macho ya ulimwengu mzima yako yanaangalia Uvira hivi,
Et c'est Uvira qui va libérer Bukavu et Goma.
na Uvira ndiyo itakomboa Bukavu na Goma.
C'est Uvira qui va libérer Bukavu et Goma.
Uvira njoo itakomboa Bukavu na Goma.
C'est parmi ma mission.
Ni baadhi ya mamisheni au mission zilinileta hapa.
Les Wazalendo, soyez disciplinés.
Wazalendo, muwe na nidhamu,
Ayez le comportement militaire maintenant.
muwe tangu sasa hivi na hali ya kijeshi.
Le territoire d'Uvira n'est pas dans la rébellion,
Tarafa la Uvira aliko katika rebellion.
n'est pas occupé par le M23 et le Rwanda.
Ili tarafa haliko kwenye uongozi wa M23 na Rwanda.
Alors nous ne voulons pas apprendre qu'on s'attaque à un innocent ici,
Hatupendi kusikia kwamba mlimvamia mtu yoyote ambaye ni inosa, hana kosa,
qui que ce soit.
hata kwa awe yeyote.
Mais celui qu'on soupçonne être en complicité avec l'ennemi, on doit le châtier.
Lakini yule mwenye tutashakia kama iko nazungumuza na adui anatakiwa kuadhibiwa.
Ici, nous ne sommes pas à Goma ou à Bukavu où il y a une administration des rébellions.
Hapa hatuko Goma wala Bukavu ambako pako uongozi wa rebellion,
Que on voit les armes de Wazalendo aller au cadastre, donner le cachet. Non, ça c'est une rébellion.
ambako tunaona silaha za wazalendo zinaenda kwenye ofisi ya kadastre. Ale, leta muhuri wa ofisi.
Oh, j'envoie les gens à la douane. S'il y a des vides, on va faire ceci. Suivez-moi bien.
Asema tunatumana watu kwenye mipaka na mahali pengine, na waambia mnisikie, kama kutaonekana upungufu wa watumishi wale waliokimbia wale,
Les fuyards là, on va demander au chef de service
tutaomba kwa viongozi wa kila ofisi,
qui ont fui ici.
wanani waliokimbia katika ofisi yako.
Vous dressez la liste.
Anatufanyizia orodha,
Vous aussi, vous venez avec votre liste.
na nyinyi pia mnakuja na orodha yenu,
Vous déposez chez le maire de la ville.
mnampa meya wa jiji huyu hapa,
Nous l'envoyons à Kinshasa, on vous affecte officiellement.
tunamtuma Kinshasa, wanawaweka kwenye kazi kisheria.
Je sais que les jeunes d'Uvira
Ninajua kwamba vijana wa hapa Uvira hapa
ont été exclus dans le travail.
walikuwa walitupiliwa mbali ndani ya makazi za uongozi wa nchi.
Bukavu n'engageait personne d'Uvira ici.
Bukavu haikukuwa naweka mtu yoyote wa Uvira kwenye kazi hapa.
Maintenant, le moment de vous engager est arrivé.
Wakati wa kuwaweka kwenye makazi unafika.
Pas vous faire engager dans la rue.
Hapana kujiweka kwenye makazi barabarani tu hivi kenyeji.
Kinshasa signe, il vous affecte.
Kinshasa anasahini na anawaweka kwenye kazi,
Et vous commencez à être payé.
na mnaanza kulipwa papo hapo.
On va aller plus loin.
Tutaenda mbali zaidi. Kwa hiyo
Maintenant, ici, c'est le siège de la province, non?
Sasa kwa sasa si hapa ndio kunakuwa uongozi wa jimbo
Est-ce que Uvira a un chef de division à Bukavu?
Uvira? Kuna kiongozi yoyote anayesimamia taasisi yoyote Bukavu?
Il y a un fils d'Uvira, chef de division à Bukavu?
Kuna kijana wa Uvira anayesimamia taasisi yoyote Bukavu?
Je sais qu'il n'y en a pas.
Ninaamini kwamba hakuna.
Maintenant, nous les aurons, de gré ou de force.
Kwa sasa tutawapata kwa shari wala kwa mema.
Je vais lancer un message au président de la République,
Hapa nataka kutuma ujumbe kwa rais mheshimiwa wa nchi Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo.
Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo. Quand Mzee Laurent Désiré Kabila est rentré de Lubumbashi,
Wakati mheshimiwa marehemu Laurent Desire Kabila mzee alitoka Lubumbashi
après que les Rwandais n'aient pas pris la capitale,
baada ya kuwa Wanyarwanda walishindwa kukamata mji mkuu wa Kinshasa,
il a donné 3 cadeaux aux Kinois avant de rentrer de Lubumbashi.
alipatia zawadi tatu kubwa kwa watu wa Kinshasa kabla hajatoka Lubumbashi.
Il a donné 3 mois d'eau gratuit,
Alipana miezi mitatu ya bure bila kulipa maji.
3 mois de courant gratuit.
Alipana miezi mitatu bila kulipa umeme.
Et il a donné un marché qui s'appelle Marché de la Liberté à Masina.
Akawapa pia, akawajengea pia soko inayoitwa soko ya Uhuru, sehemu inayoitwa Masina.
Nous, nous allons demander un cadeau au président Tshisekedi dès que nous terminons la guerre.
Na sisi tukimaliza hivi vita tutalomba zawadi kwa mheshimiwa rais baada ya vita.
Vous connaissez le cadeau là?
Mnajua zawadi tutaomba?
Vous connaissez le cadeau là?
Mnajua zawadi tutaomba hiyo?
Qu'Uvira devienne le chef-lieu du Sud-Kivu
Uvira inageuka makao makuu ya Sud Kivu,
et que Bukavu soit le chef-lieu du Kivu central.
na Bukavu nayo itakuwa makao makuu ya Kivu ya Kati.
C'est le cadeau que nous allons demander.
Na hiyo ndiyo zawadi tutaomba kwa mheshimiwa rais,
Et c'est selon la Constitution.
na hiyo kutokana na katiba ya nchi.
Donc, la province ne rentrera plus. Elle reste.
Manake haitarudi tena, jimbo halitarudi tena kule, litabaki.
Uvira était un district comme Kalemie,
Uvira ilikuwa mji mkuu kama Kalemie, kama Goma, kama Kindu leo, kama Gbadolite sasa, kama Gemena na kama Lisala.
comme Goma, comme Kindu, comme Gbadolite, comme Gemena, comme Lisala. On s'était arrêté en cours de route.
Tukaishiaka munjia sisi.
Tous les grands espaces du Congo,
Kila maeneo makubwa ya nchi ya Kongo
à 4 à 5 provinces.
ziko leo na territoire 4 au 5.
Non. Le grand espace a plus ou moins 4 provinces à 5 provinces.
Zile sehemu kubwa kubwa za nchi ya Kongo zamani ziko leo na jimbo 4 au 5 kwa sasa.
Par exemple, le Grand Kasaï,
Kwa mfano Kasai kubwa ya zamani
il y a Mbujimayi,
iko na jimbo la Mbujimayi,
il y a Kananga,
iko na jimbo la Kananga, iko na jimbo la Kabinda na wana jimbo la Tshikapa.
il y a Kabinda et il y a Tshikapa. Kindu,
Kindu hapa nyuma hapa, Goma yenyewe, Uvira
Goma et Uvira, c'était les 3 districts du Grand Kivu.
zilikuwa miji mikubwa mitatu ya Kivu ya zamani.
Wazalendo oye!
Wazalendo juu,
Jeshi la Kongo oye!
jeshi la Kongo juu.
L'armée doit reprendre le moral.
Jeshi linatakiwa kukamata nizamu yake,
Parce que quand une armée fuit le front, elle fait la honte du pays.
kwa sababu kama jeshi linakimbia mapambano linafanya aibu ya nchi.
Au commandant de Wazalendo ici,
Kwa viongozi wa wazalendo ambao wako hapa,
nous ne voulons pas que nous ayons chaque matin qui vient,
hatutaki tuwe nasikia kila asubuhi inayokuja
il y a un général qui naît.
kuna kuwa general ambaye amezaliwa.
Le lundi, un général.
Siku ya kwanza general amezalika.
Le mardi, 3 généraux.
Siku ya pili mageneral wanakuwa watatu.
Mercredi, 8.
Inapoingia siku ya tatu tunakuwa na wanane.
Jeudi, 4.
Ehe, mwingine anatoka nyumbani inakuwa 4 siku ya 4.
Vendredi, 18.
Siku ya tano mageneral 18.
Samedi, 4.
Aseme siku ya Alhamosi inageuka 6.
Nous nous connaissons.
Tunajuana.
On connaît qui vit ici comme civil.
Tunajua nani anayeishi hapa kama raia.
Il n'a jamais touché à l'arme.
Aya gusaka bunduki.
Il commence à se faire accompagner par 8.
Alishakuwa na watu 8 wanamsindikiza, watu 8 wanamsindikiza.
Quand nous étions à Baraka, il était où?
Wakati tulikuwa kuonana na wengine wazalendo Baraka, yeye alikuwa wapi?
Kasimbira, il était où?
Kasimbira huyo alikuwa wapi?
Non.
Alikuwa amekufa kafufuka hapa.
Mes chers frères,
Jamani ndugu zangu,
défendre ce territoire ici,
kutetea hii tarafa hapa,
bloquer Kagame et ses pantins,
kumzuia Kagame na wajinga wake na vibaraka,
tout le Congo vous respecte.
Kongo nzima inawaheshimu.
Tuwapigie mikono.
Tupigie wazalendo mikono jamani.
Le Congo vous respecte.
Kongo nzima inawaheshimu.
Alors ne prenez pas cette victoire à la légère.
Kwa hiyo msikamate huu ushindi kimuzamuzaa.
Si tu as déjà pris ton verre, va dormir.
Pardon.
Si tu as déjà pris ton verre,
Kama umeshakamata glasi yako ya bia, wende lala,
pour qu'on ne te voit pas.
ili watu wasikuone kama unakamata, lala.
Parce qu'un ivrogne, c'est le petit frère du fou.
Kwa sababu mlevi ni mdogo yake ya mzazi.
N'est-ce pas?
Si ni kweli?
Oui, un ivrogne, c'est le petit frère du fou.
Ndio. Kila yeyote mwenye analewa na kuwaka saa vile mzazi mdogo.
Alors, quand tu as déjà bu trop, cache-toi.
Kwa hiyo kama ulishaona na kunywa mingi, wende fichama kidogo iishe kwanza.
Tu es un leader.
Uko mheshimiwa kiongozi.
Tu es un leader.
Uko kiongozi.
Je vais lancer un deuxième message au président de la République.
Nitatuma ujumbe wa pili kwa rais wa nchi.
Excellence, Monsieur le Président de la République,
Mheshimiwa rais wa nchi,
je vous demanderai que le ministre de la Défense vienne désormais s'installer ici pour qu'on libère le pays.
ningekuomba kwamba waziri wa ulinzi atoke Kinshasa aje kubaki hapa ili tukomboe nchi.
Et que l'état-major général vienne s'installer aussi ici.
Na taasisi kubwa ya uongozi wa jeshi ije ikae hapa.
Ils font quoi à Kinshasa?
Wanafanya nini kule Kinshasa?
Même tout l'armement du Congo devait venir ici.
Walete silaha zote kubwa za nchi zije zikae hapa
On libère le Congo.
ili kwamba tukomboe nchi yote nzima.
Chers frères et sœurs,
Ndugu zangu, kaka na dada,
chers Wazalendo
waheshimiwa ndugu zangu wazalendo na viongozi wao,
et leurs leaders, je ne veux pas dire ici ce que j'ai apporté pour vous renforcer.
siwezi kusema hapa nini niliwaletea kwa sababu ya kubarenforcer.
Nous allons nous en parler en pleine réunion.
Tutabiongea tukiwa pamoja sisi kwa sisi ndani ya mazungumzo.
Tout celui qui n'a pas de troupes n'est pas Muzalendo.
Kila yeyote ambaye hana vikosi sio mzalendo.
N'est-ce pas?
Si ndio hivyo?
Parce que les Wazalendo, c'est eux qui vont libérer Bukavu et Goma.
Kwa sababu wazalendo ndio watakomboa Bukavu na Goma.
Maintenant, toi, tu es général.
Lakini leo wewe ni general, hauna hata jeshi tatu.
Tu n'as même pas 3 militaires. Là, ça devient du théâtre.
Inakuwa michezo ya kuigiza.
De M. Matanda.
Inakuwa michezo ya matanda, teatre ya matanda.
Nous voulons une cohabitation pacifique
Tunataka kuishi pamoja kwa umoja
entre les FARDC et les Wazalendo.
katikati ya jeshi la taifa na wazalendo,
Mais un commandement séparé.
lakini kwa komandema yenye iko separe.
Les uns accompagnent les autres.
Wamoja wanashindikiza wengine.
J'insiste, commandement séparé.
Ninarudilia commandement, kila watu na commandement yabo,
Mais en collaboration.
lakini kwa kujadiliana.
Je ne sais pas si je me fais comprendre.
Sijui kama niko ninaeleweka.
Parce que qu'est-ce qu'on a constaté dans les FARDC?
Kwa sababu nini ambayo tuliona ndani ya jeshi la taifa?
On s'est rendu compte que l'ennemi était plus supérieur à l'armée.
Tulikuwa kuona kwamba adui iko juu zaidi kuliko jeshi,
Jusqu'à ce qu'on perd la ville de Bukavu alors qu'il n'y a personne.
mpaka wakati ambao tulipoteza mji mkuu wa Bukavu na hakuna adui anayewakimbiza.
Toute l'armée a fui le vendredi.
Jeshi lote Alhamisi limekimbia.
Siku ya ngapi?
Ijumaa siku ya tano.
Kiswahili hapa ni siku ya tano.
Siku ya tano.
Et l'ennemi vient calmement à pied le dimanche.
Baada ya siku tatu adui anakuja pole pole kwa utaratibu siku ya Mungu.
Or, Uvira ne tombera jamais.
Uvira haitaangukaka kamwe.
Et du nord, et du sud, et de l'est comme de l'ouest.
Kama ni kusini, kaskazini, magharibi na mashariki, haitaanguka kwa upande wowote.
Plutôt, ça sera la ville de la libération de la République.
Na upande tangu sasa mjue kwamba hiyo ndio itakuwa mji mkuu wa ukombozi wa nchi yote ya kidemokrasia ya Kongo.
Je parlais avec mon ami du Maniema, honorable Bitika Pascal,
Nimezungumza na rafiki yangu wa Manyema Honorable Bitika Pascal
que je salue en passant.
ambaye ninamsalimu kwa kupitia.
J'ai échangé avec la gouverneure Fifi Masuka à Kolwezi,
Nimezungumza na Gavana Fifi Masuka pale Kolwezi
qui me disait effectivement que si Uvira tombe, même Kolwezi va tomber.
ambaye aliniambia wazi kwamba Uvira ikichukuliwa na adui, hata Kolwezi nayo mara moja adui atachukua kiurahisi.
Et elle nous soutient dans le combat.
Na hapa hivi iko anatushindikiza katika hivi vita.
Donc, pour nous,
Kwa hiyo kwa kwetu sisi
nous venons renforcer les Wazalendo,
upande wetu tumekuja kurenforce wazalendo
sans oublier notre armée.
bila kusahau jeshi letu
Normalement, cette armée doit se racheter.
kwa kweli, lakini jeshi linatakiwa kujirudishia heshima.
Mais si tu as vu Bukavu, qu'est-ce qui nous dit que tu ne vas pas fuir Uvira aussi?
Kama ulikimbia Bukavu,
Je ne sais pas combien de seigneurs de guerre ou de Wazalendo sont ici.
sijui hapa tuko na viongozi wangapi wa wazalendo ambao wako hapa.
J'ai vu Makanaki,
Nimeona Makanaki huyo hapa,
j'ai vu Rusesema,
nimeona Rusesema huyu hapa,
René Itongwa, vous pouvez venir ici s'il vous plaît.
Rene Itongwa,
J'ai vu Kamama.
nimeona Kamama. Attends, on va vous appeler. Karibu. Mwe mnajongea kidogo kule, wakubwa kidogo.
Nani na Luvumbu?
Kamama na yuko hapa.
Kamama nilimjua leo.
Kashumba iko hapa.
Kashumba eu.
Kashumba ila iko hapa.
Okay, nani mwingine?
Nguvu za milima.
Nguvu za milima tulikuwa pamoja Baraka.
Ndio.
Nani mwingine? Patrick. Patrick nani? Nyamutomwa, okay.
FPNC Nord Kivu.
Alors tufanye hivi.
Ngoma nzito iko na delegation iko hapa.
Nani na Luvumbu yeye anarepresent Ngoma Nzito.
Ndio.
Niliona na Saidi hapa.
Ndio. We nani?
Alors tufanye hivi.
Ilunga et les autres. Tufanye, faisons comme ça.
Ile gari ya mweupe ile
Ce véhicule blanc là,
na ile bus ile.
c'est un Land Cruiser.
Zile mbili zijongee hapa.
Les deux véhicules là. Les deux Land Cruiser là, qu'on les présente ici.
Mtafute mashoferi ya hizo gari mbili nyeupe.
Cherchez les chauffeurs de ces deux véhicules, qu'on les dispose là-bas.
Naalika vijana wote wote wanaonisikiliza hapa kujiunga katika jeshi.
Celui qui n'est pas chef de corps n'entre pas dans la voiture là.
Yeyote ambaye haiko mkubwa wa vikosi, kiongozi wa vikosi, asiingie ndani ya gari hizo hapo.
Ok. Donc j'invite les jeunes à se faire enrôler dans l'armée.
Kwa hiyo ninaalika vijana wote kujiunga ndani ya jeshi.
Après ma réunion avec ces commandants de WAZALENDO,
Baada ya mazungumzo yangu na viongozi wa Wazalendo,
je vais me rendre aller visiter le commandant Yakutumba.
nitatoka hapa na kwenda kumtembelea Mheshimiwa Yakutumba.
Malheureusement, je n'ai pas vu Mayele ici.
Kwa bahati mbaya sijamuona Mayele hapa.
Ah, Mtetezi. Ah, ok, d'accord. Ok, donc,
Kwa hiyo
je vous remercie d'être venu
ninawashukuru kwa kukusanyika,
nous écouter,
kwa kuja kutusikiliza,
de nous accueillir,
jinsi mlivyotupokea pia,
et je suis sûr que nous sommes ensemble.
na ninaamini kwamba kwa uhakika kwamba tuko pamoja.
Asante sana.
Merci beaucoup.
Mheshimiwa Bitakwira amemaliza kufanya hotuba yake hapa Mlongo kuhutubia wakaaji wa Uvira, na hivyo hivyo anajielekeza kwenye mji wake sasa, nyumbani kwake, nikimaanisha anaenda nyumbani kwake kwenda kutulia, na hapo ndio amesema ataonana na majenero wote wa FARDC na vile vile ataonana na majenero wa Wazalendo, akishindikizwa yeye Bitakwira yuko yeye na Mheshimiwa Amini Kabaka. Hivyo hivyo karibu yake kuna meya wa mji makamo, kama gisi mnavyoona wazalendo wako mbele, Mheshimiwa Justin Bitakwira Bionahai.